Waswahili wanasema pata pesa ili tuijue tabia yako, na ni kweli kuna uhalisia katika haya maneno ama kuna ukweli katika haya maneno, kwa sababu hata wewe mwenyewe unaweza ukawa shahidi ni wangapi ambao mlikuwa nao marafiki ama ulikuwa na urafiki nao na ukaribu nao kipindi ambacho wote mlikuwa chapa ilale, lakini kitendo cha mwenzako tu kupata pesa akaanza kukubadilikia, akaanza kujifanya matawi, akakusahau, lakini zaidi zile pesa akawa anazitumia sana sana katika kufanya mambo ambayo pengine hayapendezi kabisa katika jamii. Kama alikuwa si mnywaji anakunywa, kama alikuwa si mtu, yani anatumia pesa sometimes vibaya, unaona kabisa ni vibaya, lakini ndo hivyo, mtu unaambiwa kwani, mtu anakujibu kwani nimezitafuta ili iweje? Unafahamu? Je, ndo hiki kitu ambacho anaenda nacho ama anakifanya Diamond Platnumz kwa sasa? Of course tumepata kumshuhudia Diamond Platnumz akifanya mambo kadha wa kadha, mengine yamekuwa ya kukarahisha, lakini zaidi hili limewakarahisha wengi mno. Unajua, katika mengi yanayofanywa unaweza kukutana na comment mbalimbali kwamba kuna asilimia fulani wanatetea jambo, kuna asilimia fulani wanapinga, yani wanakuwa huku na huku, nusu kwa nusu. Lakini katika hili jambo ambalo amelifanya Diamond Platnumz, ukitaka kujua kwamba ni kweli limewakwaza watu na pengine anaweza akapunguza hata mashabiki, yani ile kindakindaki kabisa, wale mashabiki zake wanaweza wakapungua kutokana na hiki kitu ambacho amekifanya this time Diamond Platnumz. Asilimia kubwa ya comment wanasema hapana, umezingua Diamond. Ni sawa, tumekuona mara nyingi, tumekuona katika vingi ukivifanya, na tunaamini kabisa kwamba pesa zimekubadilisha, nasi hatukatai ama si kwamba tunakwazika kukuona wewe unatumia pesa kwa sababu pesa ni zako. Lakini je, wewe kama icon, wewe kama kioo cha jamii, unavyofanya hayo mengine, je, sisi huku unatufundisha nini? Ama wale watoto ambao wanakutazama, maana kuna watoto mitaani huko wanakuambia mimi nampenda Diamond Platnumz, hata swaga pia ni za Diamond Platnumz. Ni mtoto mdogo darasa la kwanza, la pili, la tatu, unafahamu. Sasa kama anamfuatilia Diamond Platnumz katika hiki ambacho anakifanya, je, baadaye anaweza akafanya nini kama sio kumuiga hata katika vitu ambavyo yeye lifestyle yake Diamond Platnumz mwenyewe anavifanya? Of course tumepata kumuona Diamond Platnumz akifanya mambo kadha wa kadha like kusuka nywele mitindo tofauti tofauti. Ni jambo ambalo kabla ya watu kulizoea lilikuzua ni mjadala mzito sana, lakini vile vile tumemwona akichora tattoo. Ni jambo ambalo watu wengi pia walilidisi. Hiki ni kubwa kuliko, yani hili ni kubwa kuliko la Diamond Platnumz kutoga pua, wenyewe wanakuambia kutoboa pua. Wengine Diamond Platnumz, mbona umezingua? Ama ndo Zuchu anakufanya hivyo, anakupelekesha hivyo? Watu wameshaanza kumuona Zuchu, sasa ameshaanza kumharibu Diamond Platnumz kwa vile Zuchu ametoboa pua, naye Diamond Platnumz anatoboa pua. Jamani, hii ni moja kati ya posti nimekutana nayo huko, na si kwamba imepostiwa kimakosa, bali mwenyewe Diamond Platnumz akiwa huko nchini Malawi katika harakati zake za shughuli yake ya mziki, of course huwa anatembea katika nchi mbalimbali, and this time location yake anasoma Malawi. Ameonekana akiwa kwa huyo ndo tumuite Sonara ama ni nani, anamtoboa pua. Unaona kabisa kitu kinafanyika. Unajua ni wengi wanavaa vipini puani, lakini si wote waliotoboa. Kuna wengine wanavaa tu vipini vya kubandika, ni ule urembo tu, lakini kuna wengine wanatoboa kabisa. Sasa kwa mtoto wa kiume, lakini wengine wanajiuliza kwa dini ya Kiislamu hiki ambacho ameonekana kikifanya Diamond Platnumz ni halali kweli? Yani kinafaa kwa kuigwa? Na ukiachana tu na kwa habari ya kuigwa, je, ni sahihi kufanya hiki kitu yeye kama mtoto wa kiume? Kwa sababu imezoeleka kutoboa pua ni kwa watoto wa kike tu ndo wanafanya hivyo, I mean wanawake. Japokuwa kuna wanawake wengine ikifika stage ya kutoboa pua wanatafsiriwa vingine kabisa kwamba ni yule mhuni, yani kwamba ni amekebehi, wanaita nini, kukubuhu ama kukebehi, yani vile, yani unafahamu mtoto ameharibikiwa, ukimwona katoboa pua, ukimwona kavaa kinini kikuku, ukimwona kafanya nini. Watu katika ulimwengu ama katika jamii tunazoziishi, hata kama msichana wa kike, yaani mtoto wa kike akifanya hiko, kumradhi, akifanya hiko lazima atafsiriwe vibaya. Vipi leo kwa msanii mkubwa Diamond Platnumz? Jamani, watu wamefunguka vilivyo, kwa sababu hii posti ukiachana na Diamond mwenyewe kuiposti kule alivyokuwa anatoboa pua, hata katika peji mbalimbali huko ni jambo ambalo linazunguka sasa hivi. Ngoja nikupitishe kwenye comment ili uweze kujionea watu wamefungukaje kuhusiana na hili, usije ukasema kwamba mimi Mary naongea sana.
Huyu hapa amesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba kwa Waislamu. Can you imagine mtu anasikitika kabisa, anakuambia maneno hayo huku akiuchukulia huo ni kama msiba, yani kwamba tumepoteza mwenzetu, yani tumepoteza mwenzetu. Maana msiba maana yake ni kwamba umeondokewa na mwenzako, na maana kwenye list ni lazima mtapungua. Kwa kwenye idadi ya Waislamu ina maana kuna mmoja ambaye tumeshampoteza, mwenzetu, Muislamu mwenzetu. Jamani, huyu anasema kila mtu ana Mungu wake na siku ya mwisho atachomwa yeye. Sawa, wewe unaumia na nini? Mwingine akasema ukiwa na hela unaweza ukafanya kitu chochote unachokitaka. Of course, na ndio maana nimeanza na ule msemo kwamba waje wanasema embu pata pesa ili tuijue tabia yako. Sababu ukiwa na pesa yani unakuwa ni unatamani ufanye chochote kile, kwa sababu pesa zinakuasha. Bana, kula tu hivi, yani kuzila tu hivi, yani hivi tu chakula kinakuwa kama hazikidhi mahitaji. Kwa unakuwa unatafuta cha ziada cha kukifanya katika mwili wako na mambo mengine kama hayo. Huyu anasema umevaa kila aina nguo, umesuka kila staili ya nywele, leo umetoboa pua kaka. Sisi wanafamilia wa WCB tunasubiri makubwa. Sisi wanafamilia wa WCB tunasubiri makubwa. Yani kwamba anamwambia Diamond Platnumz, yani umeona karibia vyote umemaliza sasa, kama kuvaa kila aina ya nguo, umesuka kila staili, umechora tattoo, leo hii sasa umeamua kuja kwenye pua. Huyu anasema Abduli, huu uliofanya mimi nakataa, siwezi shabikia ujinga. Aliyekushauri utoboe pua afukuzwe TZ. Can you imagine? Nani huyu kwa msisitizo kabisa ametaja jina lake Abduli baada ya Nasibu, anamwambia huu uliofanya mimi na ukataa kabisa, na aliye kushauri basi hafai kabisa kubaki Tanzania kwa sababu huenda hakutakii mema. Mwingine akasema do, mwenyetu ndo ka left group hivyo, yani mwenetu ndo ka left group, hope umemwelewa. Huyu mwingine akacomment akasema kwamba anautafuta ukike kwa nguvu. Huyu anasema na kukubali ila kwa hapa father umefeli, mtoto wa kiume. Huyu anasema huu sasa ujinga. Huyu anasema kwa hili chibu sikusapoti, umezingua. Huyu anasema idadi ya wanaume inazidi kupungua. Huyu anasema it can never be me. Huyu anasema I mean it can never be me. Mwingine akasema sijapenda walai, sema kila mtu ana maisha yake. Huyu anasema kwamba ndio hayanihusu ila sijapenda kwa kweli. Huyu anasema shida nini hadi mnatoboa pua alafu mwisho unavaa kanzu na unaswali? Da, Mungu asamehe. Huyu mwingine alicomment akasema Diamond kidogo anyway. Mwingine alicomment hapa akasema kwamba ina lillahi wa inna ilaihi rajiun, pole yako Diamond Platnumz. Anasema mji una kasi sana huu. Wanasema machozi yalinitiririka tiriri. Jamani. Mwingine akasema ya natamani. Mwingine akasema mwenetu kawa Zuchu tena. Haya yote kayataka mtoto Zuchu. Ehe. Mwingine akacomment akasema kwamba du, mtihani. Wengine wanasema atoboe na kitovu, yani kwa kuwa tayari ameshafika kwenye pua hapo, basi ashuke hadi chini kwenye kitovu. Sasa jamani, sasa akitoboa kitovu Diamond Platnumz ili tukione, si ndo atakuwa anafanya yeye ni vitopo ama nini? Anyway, wanasema kilichobakia. Anyway, huyu anasema sasa mtoto wa kiume unatoboa pua, si ungezaliwa tu mwanamke ili anyway. Mwingine akasema Mondi sasa umezidi, unakuwa kama hivyo yani. Kuna maneno mengine siwezi kuyasoma jamani, ukiona nimesema anyway jua kwamba kitu ni hakifai kabisa kusoma. Huyu anasema bro, umetuangusha sana, mimi shabiki yako ila sijafurahishwa na hili jambo wala sijapenda, mpaka nimehuzunika sana. Mbona ulikuwa mzuri, hili la nini ndugu yangu ka? Huyu anasema kwa mujibu wa BAKITA wanaitwa dondoa. Jamani. Wewe anasema mimi shabiki wako ila kwa kutoboa pua sio vizuri, haswa wewe ni mtoto wa Kiislamu. Komenti nyingi, watu wengi sana wamecomment. Wewe anasema no, don't do that. He jamani, wanasema Diamond jamani, unasema jinaume linatoboa pua. Wanasema hapo, anasema hadi nyie mmeshindwa kuandika caption leo. Nakwambia hadi mie nimeshindwa kuandika caption leo. Kwa ndo kitu ambacho hiki kinatazamwa, lakini watu wanakuwa hawakielewi. Inakuwaje? Of course vingi umevifanya, tumevumilia, tumesema ni sehemu ya sanaa, pengine ili uwe star inabidi uishi maisha ya kistar, ujitofautishe na watu wengine ama na wasanii wengine kwa kufanya vitu so expensive. Lakini sasa jamani, kutoboa pua, mimi sijajua kwa upande wako unalionaje hili. Hebu drop comment yako hapo niambie, Maana mashabiki huku wamewaka kweli kweli, wanaona si jambo zuri. Wengine wanasema hapana, mimi ni shabiki yako, lakini hapa hapana, umezingua. Na wabongo kitu ambacho yaamini kitu ambacho kinawasaidia ni kwamba sio wanafiki. Japokuwa sawa kuna wengine ni ya kunafikia, lakini pale ambapo umezingua basi wanakuchana, pale ambapo umefanya vizuri basi wanakusifia. Lakini katika ile asilimia kubwa watu wanamwambia Diamond Platnumz amezingua. Drop comment yako hapo na tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.